Bwana, baada ya kusubiria kwa muda mrefu sana, watu wa burudani bwana wamekuwa wakisubiri kwa kipindi cha muda mrefu sana kuweza kupata burudani kutoka kwa msanii wao ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa anaahidi kwamba anahitaji kuweza kudrop out album yake ambayo of course ni moja kati ya album kali sana kutokana na teaser out ya baadhi ya nyimbo ambazo ziliweza kuonekana ameweza kuzitoa kuanzia alipoanza kutoa ngoma ya Siji, akatoka hapo akaja kutoa goma la mapenzi lile au sio bana, ambalo inaitwa Nimechoka, lakini akaja kutoa Wale Wale na vitu kama hivyo. Hizo ni aina za ngoma ambazo Zuchu aliweza kuziachia na zikaonekana ni zina impact kubwa sana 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 sana. So siku ya jana usiku ameweza kutease out siku ambayo of course itaenda kufanyiwa listening party ya album yake hii ambayo of course itaweza kufanyika kipande cha Kunduchi Wild au sio bana, moja kati ya eneo fulani hivi ambayo ni cool kweli kweli, water park pale field. So ameamua kuweza kuweka wazi ya kwamba kwanza dress code za hii shughuli zitakuwa ni dress code za kitofauti sana, kutokana na kwamba idadi kubwa watu wanasubiria kuja kujua kwamba ni dress code gani zitaweza kutumika siku hiyo, na dress code ni yellow na pinki. Akahitaji watu waweze kuzingatia hivyo baada ya kuweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Instagram pale. Lakini hakuweza kuishia hapo, ni kwamba katika albamu yake hii bwana, ni album ambayo of course ina ngoma takriban 13. Ni ngoma 13 ambazo zinapatikana katika album hii ya Peace and Money, ambayo of course ngoma yake ya kwanza inaitwa Till I Die ambayo amefanya pia na Spyro kutokea Nigeria pale, lakini pia Limpopo ambayo amefanya na Yemi Alade kutokea Nigeria. Kuna ngoma ya Wizi, kuna ngoma ya Antenna ambayo of course tayari tumeshaipata na kuweza kuona hata video yake. Kuna ngoma ya Makonzi, hiyo ni track namba 5, lakini pia kuna Lolabi ambayo ni namba 6 ambayo of course ameweza kufanya na Majid au sio bana. Alafu kuna I Don't Care, hii ni track namba 7. Kuna Chills au sio bana ambayo amefanya na Lava Lava. Alafu kuna Tini Tena ambayo of course hii ikafanya na Heart Band au sio bana, amefanya na Heart Band. Kuna track namba 10 ambayo inaitwa Mama. Alafu Nimechoka tiale hii ambayo imeshatoka track namba 11. Alafu kuna Wale Wale track ambayo of course imeweza ku released audio yake ambayo of course ameweza kufanya na Diamond Platnumz ambayo hii ni track namba 12, na track namba 13 inaitwa Hujanizidi ambayo of course amefanya na D Voice. Ni moja kati ya track ambayo ime comprise ngoma ambazo zimeshiba kweli kweli, ambazo of course zinakuwa zina ladha tofauti tofauti. Tumeona tumeenda Nigeria, tumebaki hapa TZ au sio bana, tumepata mziki fulani ambao ni tofauti kweli kweli kutoka kwenye albamu hii ya Peace and Money kutoka kwa Zuchu. So siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 itakuwa ni siku pekee ambayo of course itafanyika hii album party ambayo of course itaweza kufanyika kipande cha pale Water Park Fest au sio bana, mitaa fulani ya Kunduchi. So hii itakuwa ni moja kati ya historia kubwa sana kwa Zuchu kuweza kuiachia album hii akiwa amewashirikisha wasanii hao ambao nimeweza kutajia kwenye kila goma, na of course itakuwa ni usiku fulani ambao ni wa kitofauti sana kutokana na hata watu ambao wako kwenye hizi ngoma wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry ya music, lakini nje ya hapo pia, lakini pia tumeweza kuona ngoma ambazo alitoka kuziachia zimeweza kufanya vizuri pia. So watu wana shauku kubwa kutaka kusikia magoma mengine ambayo yako kwenye album hii ya Peace and Money kutoka kwa Zuchu. So tumeweza kuona ameweza kuwa invite wasanii tofauti tofauti kama vile Diamond Platnumz au Subana Mbosso Khan, lakini pia D Voice ambaye of course ameweza kufanya naye ngoma, lakini pia na wasanii tofauti tofauti ambao wako katika industry ya music kwa kiasi kikubwa sana sana, kwa lengo la kuendelea kusapotiana na kuweza kuonesha mziki wao uzidi kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. So hii inazidi kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo kipaji chake kinazidi kukua kwa kasi, kwa sababu msanii anapimwa kwa album pia ambazo amefanya, kwa sababu kwenye album ndio zina determine ni ngoma ngapi ambazo amezifanya na ni ngoma ngapi ambazo zimekuwa ni hit song, na of course ni kwa asilimia ngapi album imeweza kukua na kupokelewa katika level ya hali ya juu sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better.